Sio mimi mbungo hiyo.
You are very stupid woman. Kumbe ulikuwa unataka kuniambukiza ujinga huu, Bi Kachala.
I'm very sorry Gulam. Samahani babangu. Sikutarajia kama ingekuwa hivyo.
What then you are talking very simple. Yaani unaongea umerelax kabisa Bi Kachala. Sasa mimi nakwambiaje? Nakupa dakika hizi 3. Nakupa dakika 3 Bi Kachala, nahitaji ngozi yangu irudi katika hali yake ya kawaida ili niondoke katika nyumba yako. Usinitolee macho Bi Kachala. Do whatever you can. Fanya ufanyavyo. Hakikisha mimi natoka katika hii rangi narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Because I can't go home. Siwezi kurejea nyumbani nikiwa katika hali hii. Na kuomba chonde chonde. Do whatever you can. Usiniangalie usoni. Usiniangalie usoni Bi Kachala. Nitakufanya kitu kibaya leo hapa.
Ila Piptida.
Yaani unacheka. Unacheka ujinga ujinga. Hebu angalia the way ulivyokuwa stupid we mwanamke. Yaani hili swala la kuchekesha kweli?
I'm sorry.
Unacheka?
I'm sorry.
Hebu shut the fuck your mouth. Hebu acha kuzungumza ujinga wa namna hiyo Bi Kachala. Unajua ni jinsi gani umeniharibia ngozi yangu. Halafu unajua ni jinsi gani ambavyo mimi nimepata maumivu kwa sababu sielewi nitakwenda kumwambia nini mke wangu. Nitakwenda kuiambia nini familia yangu.
Ndo yale yale ya wahenga waliokuwa wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Hapa ndo naamini sasa jamani. Kumbe hiyo rangi inakera. Wakati mimi nakulilia pale ofisini kwako kwamba bana unaona nilivyoharibika hivi, niongezee basi hata kamshahara, basi nifanyie hivi na vile, ukasema kwamba rangi haina thamani katika shule yako, haina chochote kile, haikuzidishi chochote. Sasa unalo babu we nawe si unalo?
Bi Kachala, nadhani siku ya leo ndio siku ambayo nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya toka uzaliwe kwenye maisha yako. Mimi sitakubali hata kidogo kutoka kwenye hii nyumba nirudi nyumbani kwangu nikiwa na hali hii. Kwa kweli sitaweza kumweleza chochote mke wangu. It is impossible. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa ndani kwako hadi wewe utafute solution ya kunisaidia. Siwezi kutoka nje. Sitaki kuonekana na mtu yeyote nikiwa kwenye hali hii.
Huo mchezo wa kufuga jana mume ndani mimi ndo siwezi. Lazima utoke uende nyumbani kwako Gulam. Na ninachokitaka mimi ni wewe kuonekana na jamii, wakuone na wewe, ili na mimi udhalilishaji huu upungue, kwa sababu watu wakiniona huko barabarani wanahisi kama mimi ni mwanamke niliyelaaniwa. Kumbe hili swala linaweza likapatikana tu kwa kila mtu. Waonekane wengi wengi sasa. Na nitakuja kuitoa siri hii kwa watu kwamba mkimuona mwanaume ana rangi kama ya kwangu, ujue huyo ni malaya, kala mbungo ya Bi Kachala huyo. Nimeanza na mchungaji yule, sijui kiboko ya wachawi, limempaka. Na wewe nawe limekupaka. Natafuta mwingine tena nitampaka. Vihelehele wote niwamalize mtaani.
Hii operation ulioianzisha Bi Kachala inakwenda kukuingiza kwenye kifo. Unakwenda kufa. Umeuchoka ugali we mama wewe. Umeuchoka ugali kabisa, because no one will accept this challenge. Hakuna mwanaume ambaye atakubaliana na hii hali. Lazima tukumalize. Mimi mwenyewe nitakumaliza we mama wewe. Nitakumaliza. Kumbe ndio maana kiboko ya wachawi nimemuita nusu koo langu kukauka, kwa sababu nilienda nyumbani kwake nimemuita haitiki. Haitiki kabisa yule bwana. Kumbe naye yupo katika hali kama hii ya kwangu, si ndio?
Ndiyo, nimeanza na kiboko ya wachawi. Na sikutegemea kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nafanya kwa tamaa tu, lakini ghafla tu nilivyoamka asubuhi, nilala naye hadi asubuhi yule bwana. Nilivyoamka asubuhi nikaona kabadilika, nikasema kumbe huu mchezo mtamu. Kumbe naweza nikaongeza idadi ya watu wengi ambao wana rangi kama ya kwangu, angalau tu na mimi nisijisikie vibaya, niwe na familia. Kwa hiyo usinitishe, siogopi kufa, siogopi kwa lolote lile. Gulam, kama mbungo umekula mwenyewe baba, umesikia wewe?
Wewe hunijui wewe mama wewe. Nitakumaliza mimi. Ushaniharibia ngozi. Hivi siwezi kutoka nje hivi. Na ili kuonyesha kwamba niko serious, hapa ndani kwako mimi sitatoka kamwe.
Huyu anataka nipe kazi ya kulea jana mume huyu. Mimi kulisha mtu ndo siwezi kabisa. Gulam, get out of my house.
Never. And I will destroy everything in your house. I will destroy everything.
Umo sasa peti yangu moya ya Kongo hiyo. Hapo sasa. Na shala tu, na tiela yo tu, na kimela yo tu, oye pina tu, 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 zano tu, sijui nini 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 tu, yo tu, tu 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 tu, sheri bwakisha divisho, vatongo tanga mama, tomatisha baposha eh. Oh bebe wangu, mabanjo nangai bebe na kushetawa, shikubayenga, omukarame, umukarame, bebi nanga mukarame, omukarame, ah, nachoka mimi, naumia moyoni.
Safi sana. Mazoezi ya leo peti yangu amekuwa mzuri sana, mzuri, hata mimi mwenyewe nimefurahia tu. From nowhere nakuta roho yangu inapenda kubaki na wewe katika mazoezi haya ya muziki. Na palipofikia sasa, nadhani ni wakati mzuri wa kwenda kurekodi nyimbo yetu, tukaianza kuposti katika platform mbalimbali na kufanya promotion. Au unaonaje?
Mimi nakushikiliza wewe mjomba, lakini for my side mimi naona kabisa niko tayari kabisa kuingia studio kurekodi nyimbo because my voice is already on the line, na flow vizuri na biti. Kwa hiyo wewe tu mjomba, ukiwa tayari mimi nakushikiliza wewe kwa sababu wewe ndio kiongozi wangu hapa, you are my manager.
Okay, peti yangu hakuna probleme. Basi tupange tu, maybe kesho twende tukarekodi nyimbo yetu ya kwanza. Au unaonaje?
Ni sawa mjomba.
Okay, anyway. Vipi sasa kuhusu familia, wazazi nyumbani, matatizo yale yamekwisha au bado?
Matatizo yamekwisha ila hayajakwisha bigi, kwa sababu nahofia kwamba yule mzee ambaye alimteka mzee wangu anaweza akaja kulipiza kisasi kwa sababu nilimfanya kitu mbaya sana. So nilikuwa na plani kuwahamisha pale nyumbani wazazi wangu kuhofia kisasi cha yule bwana, lakini wazazi wenyewe wamegoma kwa sababu hakuna pa kwenda. So ndo hicho tu kilichobaki, ni hofu tu kwamba mzee Jumbe anaweza akarudi nyumbani akawafanya chochote kibaya wazazi wangu.
Of course na mie niko na nyumba moya kubwa, nakaa peke yangu na apartment iko na vyumba mingi mingi. Kama nahofia nyumbani huyo bwana Zumbe anaweza kuja kutia probleme, basi chukua wazazi wako peleka kwangu, tukae pale pamoja kama familia.
Asante sana ndugu yangu. Yaani sijui hata nikwambie nini ndugu yangu, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atakulipa sana ndugu yangu. Thank you very much. Kwa majina naitwa Dr. Sengo. Mimi ndio mganga mkuu katika hiyo hospitali. Isitoshe mimi ndio meneja na mkurugenzi msimamizi wa wafanyakazi wote katika hospitali hii. Kijana wangu yule Dr. Martha alikuja ofisini akaniambia kwamba unanihitaji kidogo, kuna mazungumzo mawili matatu. Nikaamua niache kazi zangu nyingine nikimbie nije nikusikilize.
Asante sana Dr. Sengo. Mie sina mambo mengi sana ya kukueleza, lakini nimekuita hapa, kuna mchongo wa fedha. Nimeweka pesa, nimekutengea kama milioni 10 hivi. Apart from pesa zako hizi za matibabu mlonipatia, kuna pesa nyingine milioni 10 ni fungu hilo. Nilikuwa na mhitaji yule bintio yule ambaye ni mfanyakazi wako Dr. Martha yule, nifanye naye practical kidogo, japo kiduchu tu kwa hela hiyo.
Jamani, darasa hivi mnaionaje hali ya hewa ya leo? Inashawishi kwa kweli.
Inashawishi.
Inashawishi kwa kweli. Leo tutafanya mtihani kwa amani. Maana kila siku humu ndani heka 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 heka, kitundu mara hivi mara mapinda makorokocho, mapinda makorokocho. Leo jamani tutaenjoy mtihani, tutafanya kwa utulivu.
Mimi kwa upande wangu I'm very excited. Kwanza nimesogezewa Maria hapa karibu. Chabo sasa zitakuwa ni za uhakika 100%, majibu ya uhakika kuliko kukaa na kile kiazi kitundu hapa, kichwa chake kiazi, upara ngwengwengwe, sijui kama kichwani mna kitu mle, anawaza uchawi takataka mtupu. Lakini saizi nitapiga chabo kwa uhakika, chabo kama zote.
Jamani. Alo, Samma Chabo, Sam naye na Chabo jamani.
Halo.
Lakini mi jamani nimejisikia furaha sana kwa sababu darasa lilikuwa halina utulivu. Yaani unaandika mtihani huku unatetemeka kwa sababu unajua kabisa chochote kinaweza kutokea darasani. Sasa hiyo hali jamani, si tutaandika madudu kwenye mtihani. Kwa upande wangu mimi mwaya naona mmejisahau sana. Napenda kumpa pongezi mwalimu wa michezo Mjomba Nchumali kwa kumtoa Kitundu hapa kwa nguvu depu depu.
Yaani kwa kumshika tai na kumpiga vichwa ili aondoke darasani. Saizi tumekuwa na amani kwa kweli. Namshukuru sana mwalimu popote alipo. Shout out mwalimu wa michezo mjomba Nchumali. Mwenyezi Mungu akulinde zaidi.
Hamlinde
Akulinde kwa kweli.
Au vipi? Mnamuappreciate?
Kitundu huyo.
Mnamuappreciate au muappreciate?
Yuko wapi sasa?
Yuko wapi?
Haya, muappreciatini, lakini mkimaliza hizo appreciation, naomba dogo uliyekaa katika dawati langu, katika kiti changu cha mtihani, unyanyuke kabla sijakupangua kizazi.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.